Na ili tufanikiwe, lazima tufanye kazi, na sisi serikalini lazima tutengeneze miradi ambayo itatengeneza fursa kwa vijana. Wataalamu wetu hasa idara zifuatazo ziandike kama mkurugenzi, mtaenda kukaa sasa utamaduni. Moja, idara ambayo ni idara ya injinia ya kuinjinia uchumi wetu ni idara ya kilimo. Bwana mkubwa wake yuko hapa, lazima itutafutie mbegu za ufuta, kwa sababu sisi tunalima ufuta. Ilete ruzuku kwa wakulima, na hawa wamechukua mikopo ya kilimo. Nitatamani kuona kwamba msimu wa mauzo ya ufuta hawa tupate mashuhuda wanaosema moja ya kazi nilifanya nililima ufuta na nimeuza stakabadhi ghalani, napata pesa hii hapa. Tunatamani kuona mashamba yenu ya mahindi yanakuwa mashamba yanayoeleweka. Daiko yuko hapa, ambao tunategemea kuiona inagusa maisha yenu kwa ufanisi mkubwa ni idara ya afya, mganga mkuu wa wilaya. Huyu naye lazima asimamie kikamilifu utoaji wa huduma za afya kwenye zahanati zetu, vituo vya afya, hospitali ya wilaya, ili ikitokea ninyi afya ileta mgogoro, mkienda kwenye huduma za afya msicheleweshwe, msisumbuliwe, msikose huduma, mkatibiwe, mpone haraka, mwende kwenye shughuli za kuzalisha. Tunategemea kumwona afisa miundombinu pamoja na TARURA wanasimamia na kurekebisha barabara zote ili biashara zenu zisikwame kwa sababu kuna barabara imekatika. Unahitaji kufuata karanga, maharage sehemu fulani, usipate kikwazo. Wengine wakitoka kwa hii si 10%, si ya fungu la 10, kuna sio jamani, hii ni mali ya kurejesha kidogo kidogo. Mkopo oye! Maendeleo oye!
Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama wana vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu tunapenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kupitia halmashauri yetu kwa kutupatia mikopo isiyo na riba kupitia 10% ya mapato ya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mikopo hii tutaweza kufanikiwa katika yafuatayo: uboreshaji wa kipato cha wananchi, ambapo vikundi vimeweza kuanzisha miradi ya ujasiriamali kama kilimo, ushonaji, ufugaji, saluni, useremala na biashara nyingine.
Jina naitwa Halima Kitumba, ni mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii kutoka Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika.
Haya, naomba sasa tuanze kujaza hiyo mikataba jamani.
Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika leo imefanikiwa kutoa mkopo wa Tanzania shilingi milioni 251,466,048 kwa vikundi 41 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Halo jamani, wana kikundi, tuko tayari wote? Haya, naomba tuanze kujaza jamani, usichafue karatasi, ni hiyo hiyo. Naomba apewe mtu ambaye anaweza kuandika vizuri kwa niaba ya wanakikundi wote.
Katika mchanganuo huo, vikundi 23 ni vya vijana, vikundi 13 ni vya wanawake na watu watano wenye ulemavu.
Huo mkataba hautaki kuchafuliwa wala kukatwa. Tumeelewana jamani? Yaani wewe ukiona umechafua mkataba ujue utaenda kutoa kopi kwa bwana yako muda huo huo.
Mikopo hii imetolewa na inaelekezwa kwenye vikundi ambavyo vina miradi tofauti tofauti.
Hebu jaza
Kuna ambao wana mradi wa kukusanya mazao, kuna mafundi seremala, kuna mafundi cherehani na kuna wenye maduka na wenye vibanda sokoni. Mikopo hii tunatarajia iende ikawasaidie wananchi hawa waliokopeshwa waweze kurejesha na ili mkopo huu uweze kurudi. Matarajio ya Halmashauri ya Wilaya ya Tanganyika kwa kupitia mikopo hii ni kwenda kutengeneza kongani za vijana ambazo tutahusika na kwenda kuwaelekeza katika kushiriki katika viwanda vidogo vidogo.